Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga ambaye niko kurushia haya matangazo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Matangazo yetu unayapata kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini, Ejide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Kashosi kutoka Australia, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Arwen, Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam, na sijasahau pia Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakia Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajabu kutoka Afrika Kusini, Dennis pia sijakusahau ndugu yangu na mzee wa kazi pia Lucien, sijakusahau pia Asokolo Ayeba, sijakusahau pia ndugu yangu wote ambao wako naendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV, na moja kwa moja tusikilize jamani.
Baba la baba, mzee wangu wasoma Bwana Akili Kabonga. Naamini sisi wote tuko salama, nyinyi mko salama, ila hiyo yote unataja pale ni ukweli. Hii turu hakuna huruma na hakuna mchezo. Ile ya kusema ase moto ulishawaka, ule komanda atasema murudie nyuma, murudie nyuma, ule ni M23 na ule njo ikuwa napana ordre ya Banyamurenge kuingiza bandugu yabo huko Maminembwe, na hiyo Minembwe wataikimbia hawaone mbele na nyuma. Vile nasema mwanangu, ndugu yetu journaliste wetu, hawa watu kuwabembeleza sana, waliona kama wakongomani ni vijuju. Hii turu ni kuchagua magugu na ngano na hakuna kuangalia ile kujigabulia, banajitilia territoire ni kama banani banajigabulia kwa nguvu wao wenyewe wanalala wanalamuka, wanajipanga usiku, asubuhi wanashimamisha se Minembwe inakuwa territoire Main pepo mchafu. Ni watu gani wenye hawasikiaki? Bwizi unawasumbua, mali ya Kongo inawatoa roho wengine, na wengine wanaendelea wanakuja. Baba yao Kagame aliwachanja bwizi ya kusema mupore mali ya Kongo, kama vile ule tajiri Kabila Kazemberere mwenyewe alitajirikia Mkongo mali na mali iko nazo pesa naongana ovyo, zile mali alitoa Mkongo njo zile hazitaki batoke Mkongo. Hiyo mali balipiepie Mkongo, balificha bakajilimbikizia, bakalimbikizia mafamilia zao, njo zenye hazitaki zinatuma habataki kutoka Mkongo. Hao watu ni watu gani wenye hawasikiaki? Watu gani? Mbegu la Kaini pepo mchafu eh? Nani mkongomani atakubali bakie mtawala kwa hii mabaya wako nayo? Hii mabaya wako wanafanya, wanabaka, wanaua, wanaiba, wanapora kila kitu. Maana yake manani zao mubaya mubaya zote chafu, hakuna yenye iko mzuri yenye wako wanafanya Mkongo. Nani atakubali hii? Hii turu inafaa kinaeleweka, itakuwa vuta ni kuvuta. Asante.
Bwana Baraka1 TV na wasalimu katika mchana wa leo, nasema Jumapili njema kwenu nyote, Mungu awabariki. Ni mitazamo yetu hii na tamani na mie ni profite hii occasion leo kuweza kuparler kwa hii raison ya Baraka1 TV. Bwana Akili Kabonga na kusalimu, nasema Mungu akubariki. Unafanya kazi kubwa ndani ya hii nchi na kupitia wale wote wapasha habari kama vile wewe, ninakukubali kwanza, kitu cha kwanza na kupongeza, nasema asanti kwa kazi kubwa. Ingelikuwa nchi inaweza patia watu taji, wewe ulikuwa parmi watu wa kuvishwa taji hii, kwa maana wewe unatetea taifa kupitia mtandao wa kijamii, kupitia runinga, kupitia redio. Acha Mungu akubariki. Emezosi nilitafuta kuparler juu ya kusema juu ya territoire ya Minembwe.
Territoire ya Minembwe kulikuwa moment yenye baliproclamer amo comme cité de Minembwe, na leo banaenda kuiproclamer amo comme territoire de Minembwe, territoire de Minembwe, territoire de Minembwe. Kama baliproclamer bale banaume, ça montre que biko na ama objectif zao zenye biko wanafanya na objectif zao wanaungana mkono. Mais ile ya kusema que si bakongole hatuungane mkono, no, tunaungana mkono, population inaungana mkono na population, na ndio maana balkanisation inashindikana. Mais aussi tukisema juu ya maison militaire, maison militaire mu niveau ya Kinshasa, niveau ya Kinshasa, kitu inabidi munajua bwana akili na wasikilizaji wenzangu wote mko mnanifuata mahali popote mlipo. Maison militaire pourvu que mutu atoke Kinshasa bamutume ku province ya Nord Kivu ama ku province ya Sud Kivu ama ku province ya Ituri, inabidi kunakuwa maconvention juu jina yake iparametre ku liste yenye batabebea chef de l'État. Chef de l'État naye ataaccorde kubyenye maison militaire ilishafanya. Mena kunakuwa problème, bale bote benye biko banakuwa consigné kushuka ku nord na ku sud na ku orientale, kuko maconsigne fulani zenye biko banakamata na maison militaire, donc inakuwa sorte ya cope, banampatia condition na consigne, unaenda par exemple Nord Kivu, mission yako ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Wakati anaenda anakia mu mission na kuko makope fulani yenye banafanya bana maison militaire, chef d'état major wanasema que il faut uni kwenda nitumia par exemple chaque mois autant, chaque mois autant, chaque mois autant. Atajikaza abifanye juu basimuarracher fonction yenye bamemutia ndani. Ile njo problème. Tukikamata problème ya Johnny Kashama ya Ituri. Sasa tunakamata problème ya Johnny ya Ituri, alikuwa patriote bien sûr, alikuwa anafanya kazi gisi na style. Mena abawezi kumutia mkope ya kumutia ku Nord Kivu bien ku Sud Kivu afe a jouer rôle ya commandant des opérations, ça devient difficile. Juu ya nini inakuwa nguvu? Inakuwa nguvu parce que yeye haiko mwa ile clique ya maaccords na maison militaire na chef d'état major général ya kukuwa nasema batakuwa banafanya hivi, banafanya hivi, banafanya hivi, banafanya hivi. Kama walikamata Minembwe bazalendo na forces armées, mais bakabambia tena barudie nyuma. Leo Minembwe ishakuwa AFC M23 RDF. Mena ile yote ni maconsigne, mission yenye ule commandant des opérations aliendea ndani ilionekana sena échoué na sena échoué, akaona isi échoué comme tellement à 100%, njo bakabambia barudie nyuma. Sa balirudia nyuma juu mission ikuwe accomplie, njo maana balirudia nyuma na mission yao ikakuwa accomplie. Mena mtu sawa Idi Kapend, Idi Kapend hawawezi kumtosha Lubumbashi, Katanga kule akuye huku, iko difficile. Juu ya nini? Haiko mu maaccords zenye anaweza signer na par exemple na maison militaire. Maison militaire njo yenye iko na désigner batu wa kukuya kuma zone opérationnelle. Sasa yeye sasa wanaangalia akili yake haiambatane na yabo. Bale ba maison militaire ni ba traître, mais banaenda angalia mwenye banaweza tia pale ni mwenye akili yake na yabo itapatana. Mais au cas où banona haiwezi patana, habawezi mutuma. C'est ça le problème. Ile njo shida yenye iko pale nani, mes chers frères. Maintenant, par rapport de cela, acha Mungu tu afanye mapenzi yake. Merci, je vous salue à passant et je dis bonne soirée et bonne suite de temps.
Ya, habari yako bwana Rajabu, uko salama baba la baba, mzee wangu wasuma. Ya, huyu hapa ni Elisha ndugu yangu. Ya, ndugu yangu, acha nikwambie ukweli, nilikuwa nataka kuongea ukweli fulani hapa. Ndugu yangu, najua mimi nimekaa na kuwa na tafakari sana kwa sababu ya nchi ya Kongo. Kwa kusema kweli, ndugu yangu, Mungu anatupenda sana. Mungu anatupenda sana sisi Wakongomani, ingawa hii vita bado ingali, Lakini nilikaa na kutafakari zaidi na kusema kweli Mungu anatupenda. Kwa sababu gani nasema hivi? Nasemea hivi kwa sababu vraiment sisi Wakongomani tungepasha kuwa nashukuru Mungu kwa sababu ya wazalendo. Tunapasha kushukuru Mungu kwa sababu ya wamaimai wazalendo ambao wamejitolea mwili na roho na nafsi zao kwa sababu ya kupigania hiyo nchi. Na Mungu ako na sababu kubwa sana kwa kuwaleta hawa wazalendo wa Maimai katika nchi ya Kongo yote mzima. Vraiment mimi ile niliona ni jambo la kushukuru Mungu. Kwa kusema kweli, aingelikuwa hawa wazalendo kushimama, sijui kama Kongo ingilikuwa wapi mpaka saa hii tuko nazungumza na nyinyi hapa. Kongo haingilikuwa tena Kongo, ingilikuwa tayari washaka kuigabua kitambo, vile gisi walikuwa nakusudia na vile gisi walikuwa wamepanga mipango yao, lakini Mungu akakataa, akasema hapana, akawashimamisha wa Maimai, njoo wa leo tunazoita wazalendo. Vraiment hiyo ni jambo ya kushukuru Mungu sana. Ukiangalia, ukirudi nyuma, wazalendo wa Maimai walikuwa wanaitwa wa Maimai mbele, hawakukuwa na chochote, hawakukuwa na masilaha, hawakukuwa na chochote, lakini walikuwa wanajidefendre na hiyo mipanga na hiyo mikuki na hiyo mawe, ndio walianza nayo. Sasa tukijaribu kukuja mpaka saa hii na tukijaribu kurudisha akili zetu nyuma mbele, kubeba akili zetu mbele, eske mbona wakati ambapo walikuwa nakusudia kuchukua hiyo nchi na walikuwa wanakuja na jihami na walikuwa na watu wa kuwasaidia, eh? Communauté internationale ilikuwa inawasaidia, Amerika ilikuwa ingali Amerika ilikuwa inawasaidia wakati wa Clinton ndio walianzaka mpaka saa hii wazungu walikuwa wanawasapoti na kuwapatia maminisio na kila kitu chote. Mimi nilikaa kutafakari, mbona hawajawahi kukamata hata sehemu moja, hawajawahi kufikia kusudio lao ili ya kukamata Kongo na kuweza kuipasua. Kwa kusema kweli, Mungu anatupenda sana. Mimi kwangu maombi ningesema ya kwamba kwa wakongomani wote tuwe tunaombea wazalendo, Mungu azidi kuwapatia nguvu. Saa hizi wazalendo walishakuwa na masilaha za kila aina. Saa hii wazalendo wako na mabunduki, mbele walikuwa hawana mabunduki, walikuwa hawapigani na mabunduki. Hawa Wanyangao, Wanyarwanda, Waganda, ha? Na hawa wazungu ambao walikuwa wanawasapoti, Mbona hawakuwahi kuchukua na kufikia mipango yao na kusudio lao? Saa hizi vile tujiulize, saa hii vile wazalendo saa hii walishakuwa na masilaha, walishajaa Kongo mzima, walishakuwa kila mahali, njo wataweza kuikamata Kongo? Hiyo ni swali ya sisi wakongomani kujiuliza. Kweli vita ziko kila mahali na tuko nasikia wanaleta hivi, wanaleta mabatayo na mabatayo wanazileta hivi na hivi, lakini ndugu zangu, acha tu niwaambie, Mungu anatupenda. Ile mipango yao yote wako wanaleta hizo magari za majeshi, wako wanaleta, wanaenda wanakamata wamercenaires, wanawatoa Maethiopia, wanatoa kila mahali, lakini kusudio lao alitafika kuweza kugawanya Kongo.
Ndugu yangu Rajabu Akili Kabonga Mbembe, mkongomani wa nguvu. Sunaona hivi Mrusi ameingia hapo Burundi. Hiyo sio ya Burundi, hiyo ni ya kwetu wa Kongomani, ile ya Kinshasa, ile yenye Ndayishimiye alienda kukutana na nani na Tshisekedi. Sasa Tshisekedi anampatia mikono kusema we sinye nabo Wawe hapo hapo kwako, kwa sababu kila kitu kiwe hapo kwako. Ndio sasa ninakwambia, sunaona mi nimerudia tena, nimerudia, niliwaambia kama wazalendo bado hatujapigana na Wanyarwanda sisi wenyewe hakuna kitu che kitakuwa. Sasa ya kwetu ndio uone sasa jinsi Wanyarwanda watapigwa, watatoka hivi sasa, ndio wanatoka sasa. Si unaona ile yenye ulikuwaka unasema wa Amerika, wa Amerika ni bongo, ile ya Amerika ni michezo wanacheza, walikuwa wanachezea Tshisekedi magemu zabo, unaona hivi hivi sasa ndio vita inaisha sasa. Si unaona hii signature yenye Ndayishimiye ana saini leo na Warusi, ndio vita inaisha. Munisikilize, mukitaka utie hata mutelevizio, utie mradio, batu basikilize hii voice yangu. Hii sio ya Burundi, hii ni ya kwetu, hii ni ya region yetu yenye Tshisekedi amesinye, amempatia Ndayishimiye sinye hii, sasa fanya kazi.
Ujambo Bwana Rajabu, tumekufata habari za mchana za saa 6 saa 7 za Afrika ya Kati, zinatufurahisha sana kwa ile mpangilio ambayo yote wanafanya, ila tusahau kitu kimoja, sio kusema mimi niko pessimiste, niko optimiste, watakuwa na ile ambacho kweli wamekuja kukifanya. Asanteni kwao wote ambao walikuja delegation ya kutoka Kinshasa. Pale ironia yenyewe nasema, lakini nasema mimi sio pessimiste, ila tu kuna jambo moja wameleta, lakini kuna jambo moja walisahau, komboza ya arme ni nani ambao naye husiana na ile securite interne epi na vingine vingine katika jeshi. Jua Kyaligonza umemtaja yuko pale na wengine wengine na wengine wengine wako pale. Sao ni watu tu wale wamoja wamoja tu, arme ya ule Kanambe ndio yenye nafanya nini, inaongoza. Sasa ikiwa tu wameleta wao wenyewe, wasipoingilia wale watu wa kitambo, nasema wale watu wa zamani, haituridhishi sana, kwa sababu ni kama kwenda kumpea mtu dawa lakini haujajua chanzo, haujajua kwenyewe kinatokea, hamjaingilia shina, yani hatujaingia kwenye debia ile, kwenye mzizi mkubwa ambao unamshimika ule adui pale, hatujaingilia. Ni wale wale ambao arme yenyewe ilioza, ilikuwa korombia arme ilikuwa kabisa, walipenetre arme mpaka mwisho na mpaka ku gouvernance yote ya nchi mzima, ila tu wanafanya vizuri, lakini waangalie vizuri ni nani ambaye atakuwa juu ya hii commandement, paske inaweza tourner fort, inaweza tourner fort. Kainji ni kadogo, lakini ni kamsumbufu sana. Na ingine kitu tusawa kwamba wako na moyo mgumu wa Farao, uliacha jeshi lake likaishia ndani ya maji. Ule mjamaa asikia hata wamtishe wamwambie tutakuingia ndani, yeye anaona miaka yake imeenda mbele, akifa hakuna kitu anaacha nyuma, hata ajali watoto wake. Ule tu ni kama popo iko pale, haijali mtu, haijali mtu. So anaposema atafanya hivi, sababu leo ni leonze, kesho ni le kenza iko mbali, siku mbili tatu ndio inabaki. Unafikiria mtu angelikuwa anajiondoa kama amejiondoa tayari? Na kile ulichokisema kwa mwanzoni ukasema wao watu wamevalisha sare zao, watu gani wamevalisha Twirwaneho, Twirwaneho wamewavalisha, si yani tena wamefanana, ni nyoka moja. Usione nyoka ya nyekundu, usione nyoka nyeusi ya kijani kibichi, unasema sio nyoka, yote ni nyoka. Wamevaa tena, watabaki watawaingiza mixage na nini. Mimi ninachofikiria kwamba vile wameleta systeme hiyo systeme, lakini waanze kukagua wale wa viongozi ambao wanaongoza arme, sababu ni wale wale tu, ni wale wale. Leo atajileta kuwa mtu mzuri, lakini atakuwa mtu mbaya. Waingize watu wapya wapya ambao wamejifunza mambo ya kuweza kutega mtego hiyo ya mabomu na kuweza kujua kwamba vita vinaisha une fois pour toutes, lakini wakiwaacha wao wenyewe itakuwa tu ni ngumu. Deuxièmement, Wakienda wanaangalia jeshi ni nani mzalendo wa kweli, yani mzaliwa wa nchi. Waanze kuangalia Twirwaneho ni nani, wanauliza kuanzia babu, kuanzia yani asili ya mtu na kwao, na wanamuuliza kila kitu apate na kitambulisho au akijitambulisha kwamba ni mwananchi, sababu tunajua wananchi wote wa Kongo wana vitambulisho. Akiwa hana kitambulisho wamondoe, ule sio jeshi kamili. Na waanze kumuuliza vizuri kuanzia babu wa babu wa babu, asipotaja karibu watatu wanne ambao kweli wanajuliwa na mwami wa pale, yani kapita wa pale, huyo sio mtu kamili, sababu watu hawezi wakaondoka bila nguvu yoyote. Tufanye lolote tuone kwamba tume kabisa kuosha vizuri, tafute omo nzuri, tuoshe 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 uchafu wote, tutajua kwamba tumekombolewa. Lakini wasipofanya vile ndani ya arme, nasema conclusion ndani ya arme na kuona vile wale watu wenye moyo mgumu, namna ya kuondoa, sababu Skeleton hana akili hata moja na hatishwe na mtu mpaka atafika kaburini, ataleta ubishi hata na mchwa itakapomdekombozea ataleta ubishi na mchwa huyo mjamaa. Sasa inaomba wanamuondoa na watu wake, lakini ajua ameacha uasi nyuma. Kabila la Watusi wote watakuwa kuona Katutsi watakuwa wakionekana kila mahali wanakaa ni watu wabaya, lakini kumbe sio watu wabaya. Mtu mmoja Skeleton peke yake.